Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata na kumshikilia Joseph Sanura maarufu kama Ngosha mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mkazi wa Goba la Stansa Kinondoni kwa tuhuma za mauaji ya mtu aliyejulikana kwa jina la Penina Rwegoshora mwenye umri wa miaka 28, lakini ni mkazi wa Goba Center Kinondoni. Tukio hili limetokea tarehe 23 Mei mwaka huu wa 2024 majira ya saa 1 huko maeneo ya Goba Center Kinondoni kwenye eneo la Penina Pub. Uchunguzi wa awali wa polisi unaonyesha kulikuwa na mgogoro wa kimahusiano kati ya mtuhumiwa na marehemu kabla ya kushambuliwa kwa panga na mtuhumiwa na baadaye kuweza kupoteza maisha. Upelelezi wa shauri hili unakamilishwa haraka na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.